From Catch Power. I'm happy to see you. I'm happy to see my kennel team. I'm happy to see Juja team. If any of the Kasarani is there also, I'm happy to see you. And you are most welcome. I think tu, wengi wapo wananijua, maana tumeinteract nao while maybe wakiwa Juja, maybe wa Kasarani wanijui. So I'm Brian. I'm glad to see you here and I'm happy. Sitaongea mengi sana but langu maybe naweza kuelezea the importance of being our Catch Power partner. Catch Power is a company ambayo inapenda marafiki. Tukiwa tunapenda marafiki tunajenga uhusiano mzuri kupitia kwa matibabu mwanzo. Tukiendelea kwa matibabu tu matibabu, tunakuja pia tunakuwa partners in terms of business, which is a good business, eh? I can testify kwa sababu kama kennel, right now tuko the second month now. Tulifungua ikiwa tuna mtu hata mmoja, but tumekuja tumekuja tumekuja, right now we are doing fine. So also pia nyinyi tukifungua zetu tutafika pale Catch Power imefika, hata mnaweza kutupita, ni sawa sawa. So I'm happy. Sitaongea mengi sana, nitakuwa kwa ufupi. I will give the benefit of partnership, sisi na nyinyi tukiwa one team, sawa sawa. One of the benefit with sisi Catch Power na our partner, first thing before you introduce this kind of business, you must learn. You must learn how our product zinafanya kazi. Pia inafaa ukuwe na experience with our product, eh? Inaponyesha ama haiponyeshi, ni sawa sawa, but I know inafanya nini, inaponyesha. Nimesikia many of you hapo mko na testimony which is good, ambayo pia mnaweza share na watu wengi na watu wengine. Tukiwa hapa Catch Power, as you our business partner now, sisi huwa tunawapatia skills from our expertise, eh? Before tuende kufungua the center, mtaketi chini tuulizane tunaenda kufungua center wapi, tutaanzia wapi, hawa staff tutawapata wapi, tunataka staff aina gani? So hizo maswali tunakuanga tunajiuliza, ni sawa sawa. So tukiwa tunajiuliza hivyo sisi kama Catch Power, our partner, your partner now, tunawapatia knowledge ama tunawapatia the skills from our expertise. Sawa sawa. Hiyo ni point namba moja. Sisi huwa tunapeana the skill of the business. Ni sawa sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Catch Power we are flexible. Flexible inamaanisha nini? Wakati sisi tumefungua our center now, you can also invite us anytime that you wish. We are there. Tunakuanga flexible. In case kama unataka kufungua, open the center, you can come and ask or invite us to come and help you maybe in terms of lecturing, introduction. We are there. Our team iko very very strong na tunafika hapo. Ya tatu tutaongelea about product acquisition ama the purchase of the product. Si sana sana okay, tunajali kila mtu. Tukiwa tunajali kila mtu, tunamaanisha kwamba kuna ule mtu anaweza kuwa na hiyo tamaa ya kupata hizi product safari moja. Okay, tunaweza sikia bado ni vizuri, lakini sisi kama Catch Power tunahimiza ama tunaruhusu watu, in case if you want to acquire this product, you can also buy it slowly slowly on or you purchase in installments, eh? Unaweza kaweka kitu kidogo, tunafanya nini, tukiendelea kulipa pole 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 pole. That is the best thing with Catch Power. Ni sawa sawa. Hapo tutakuwa tumekuangalia pia in terms of your revenue income, maybe your flow inakuanga fluctuation, iko fluctuated, eh? Unaweza pata hii mwezi, next month ingine upati. So we invite all of you, in case you feel like kuanza, unaweza anza na any amount that you wish. Nasikia Madam Ruth alianza na 500 shillings, eh? 500 shillings ukiangalia it is not even a daily service.
Sawa sawa, si ni kweli? It is very small. But now tunakuja tunaona amefika mpaka pali yako saa hii from the start ya hiyo 500 shillings. So inamaanisha kwamba everything is possible, si ni kweli? Kama angeanza kwa na unyonge aseme sasa hii 500, ama John aende amdiscourage amwambie, "Hey, Madam Ruth, sasa umenipatia 500 na hii kitanda ni 400, tutafika kweli?" But alianza na hapo na pale alifika saa hii, ile bidii yake na kujiamini imemfikisha hapo. But pia tulikuwa msaada kwake, tulikuwa tunam-encourage. Encouraging him, her ilikuwa bado ni, it was the best plus kwake. Sawa sawa. So ingine ambayo tutaongelea ni product promotion and offers. Huku kwetu pia tunakuanga tumewajali. Ukiangalia right now hapa tuko na new product hizi ambazo zimeingia kwa game sasa. Hizi product huwa zikikuja, the first priority ambayo tunapeaga ni wale watu ambao wako nini, the commercial, na pia wale watu wenye wako kwa service yetu. Zikiwa zimekuja hivi nao kwa sababu tunawajali, tunakuanga na hiyo offer na promotions. Tukiwa na offer na promotion inamaanisha the price ita shoot down from the initial ama the original price. Sawa sawa. Hapo bado tutakuwa tumefanya nini? Tumewaangalia, si ni kweli? Yes. Tukiendelea bado hawa tuko na kitu inaitwa branding. Sisi kama Catch Power, Catch Power wenyewe ni brand. Sawa sawa. Na huwa tunahimiza ama kulingana na our brand vile tumekuwa kwa game kuanzia 2012 mpaka saa hii, hii brand ni kubwa. Na hii brand ilianza pia small, but now tumekuwa tuko brand kubwa sana. Ukitumia jina Catch Power wenyewe inaweza kufanya nini? Kukuuza. Kwa sababu the brand inafanya nini? Inajulikana. So in terms of branding, sisi kama Catch Power bado we will help you.
Brian talk like CEO.
So in terms of branding, the slogans, the flyers, information yote bado tutafanya nini? Tutawapatia na tutawasaidia. Sawa sawa. The next one ni legal certificates of our product. Product zetu si za kutoka kichakani ama kwa msituni. Sawa sawa. Zimepitia the process ndio ikubaliki. Ndio uweze kulalia hiyo kitanda, imepitia kwa serikali kwanza, imechunguzwa. Waone kama ukitumia itakuletea effect ama itakusaidia ama itakusaidia. Kwa sababu sahi right now watu wengi wanataka shortcut. Wanataka pesa ya haraka haraka. So unaweza come up na idea maybe ya kufanya nini? Ya kuharakisha mambo ili upate nini? Upate pesa kwa njia ya mkato. Sawa sawa. But now us with Catch Power, our product ziko approved by the government. Ziko approved kwa kusaidia watu ambao wako na shida, haswa wagonjwa, in terms of wellness. Ni sawa sawa. So in terms ya hizo mambo na certificate hizo, msikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Hiyo tuko tayari, tuko pamoja, tutasaidiana. Ingine pia ya mwisho ambayo tutaongelea ni after sale. Baada ya nyinyi kuacquire this product now. At some point, kwa sababu hizi product nazo ziliumbwa na binadamu, tunaweza tumia mwaka moja, miaka mbili na unasikia ni kama hii kitanda inaanza kulia kororo kororo mahali. Sawa sawa. Kwa sababu ya that partnership na urafiki ambayo tuko nayo, tunakuwa na mtu anaitwa AS, after sale person ama after sales director. Ako hapa, Mr. Tom is our technician. So tukiwa na hii product zetu nao, at some point maybe unasikia unaona haiko sawa, one call away. Ukipiga simu kwa ofisi yetu Catch Power, aswa kama mwanzo tumepewa duration, wakati umeacquire this product now tunapeana duration ya hizi AS information, maybe tunakupatia like a 1 year. Sawa sawa. Kwa hii 1 year now, wakati ume have this product, in case it has any faulty, you call the office. Unatueleza hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu you are our partner now, tunatuma one of our expertise in terms of technical, sir.
Anawafanyia for free. You see, bado hapo tumewachunga, si ni kweli? Si hapo tumewachunga? Anakuja anawafanyia. So mimi sitaongea mengi zaidi ya hapo. I'm happy at least to see you. Wengine wangu pia nadhani wako na any information ambayo wataongezea na pia they will share more. Mimi natoka Kenol lakini nilikuwa Juja. Tukafungua mtoto mwingine mdogo huko. Tukasema wacha tu expand our business. Unaona tukiona tuna expand our business inamaanisha kwamba the business is well. Si ndio? Kukiwa na expansion inamaanisha kwamba biashara inafanya vizuri. Vizuri. Kama ingekuwa ifanye vizuri tungekuwa tunafunga. But right now tunafikiria ku expand. Maybe next month or 2 years, 2 months to come, tutakuwa tumeongeza another center ingine tena. That's our plan. Si ndio?
Sure.
So all of you, you are welcome to be our partners. You are welcome for this journey. This business inahitaji kujitolea pia. Ni mzuri. Ni sawa sawa. Ni business mzuri sana. So langu nitamalizia hapo, maybe nikipata nafasi nyingine ya kuongea tutaongea tena. I will also invite, okay. Nitakuwa nimemalizia hapo. Nipatie Madam Ruth aendeleze. Thank you.
Haya, tumpigie makofi.